Mambo ya kufanya katika umri wa miaka 17 hadi 23 ili kuishi maisha matakatifu na kuishinda dunia. Ukisoma Yohana 10:10 inasema nini? Yohana 10:10 inasema nini? Kiingereza kinasema the thief comes only in order to steal and kill and destroy. I come that they may have and enjoy life and have it in abundance to the full till it overflows. Soma Kiswahili. Biblia iko wapi? Biblia ya nyumbani. Sunge azima ya mama. Soma Yohana 10:10. Aliyepata somo.
Biblia inasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mwizi haji ila
Kuchinja na kuharibu.
Soma mstari mzuri.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Tulisema umri wa miaka 17 hadi 23. Adui huwa anafanya nini katika maisha ya mtu? Haya, tuseme nini na mabinti. Adui huwa anafanya nini katika maisha ya mabinti? Anafanya nini? Anakuwa anaiba, anaua au anaharibu? Toa sauti yako vizuri. Tuligawanya umri mara tatu. Sawa eh? Tukasema umri wa kwanza 13 mpaka 17 anateka au anaiba. Sawa? Na hawezi kuiba kitu kibovu. Anaiba mtu ambaye mbele yake kuna maono mazuri. Mbele yake amepangiwa vitu vizuri vya kufanya katika maisha yake ya kiroho na hata kimwili. Ana elimu nzuri kule mbele. Hawezi kuiba tu mtu ambaye anajua ataishia ba, wale kwenye ba ana tatizo nao kwa sababu ni wa kwake. Unaweza sio? Sasa lazima aibe mtu ambaye anajua huyu mtu hatima yake mbele ameshaisoma. Kwa sababu shetani ni roho pia. Haleluya. Japo hafahamu mambo yote, lakini anaweza kusoma tu kuangalia unavyoenda. Akasema huu mwendo wa huyu binti sitamuweza, atafanikiwa. Sasa nilisema umri wa miaka 17 mpaka 23 anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Anaua. Na nikakwambia kwamba umri wa 17 mpaka 23, chochote ambacho adui atakifanya kwenye maisha yako kama binti hatani. Haleluya. Yaani ni zinaa, ni mavazi, ni mikanda, chochote ambacho atakifanya kwenye ule umri hatani. Hafanyi mzaha. Anafanya kimaanisha kwamba huyu ninaua. Kuna mabinti kwenye huo umri kutana naye kumwambia habari za Yesu anakuona kama mtu ajabu sana. Yaani haziwezi kuingia, haziwezi hata ufanyeje. Haleluya. Anakwambia hakuna wokovu hapa duniani. Hakuna wokovu. Na mwili huu na ukokaje? Kwa sababu amesha, yani ameuawa. Yaani anachokifanya adui, chochote ambacho atakitenda kwenye maisha yako kwenye umri wa miaka 17 mpaka 23, anafanya kitu ambacho hata kuja kugeuza njia sio rahisi. Haleluya. Ndio maana wengi wataishia kwenye mimba ambazo hamna wanaozilea. Ndio wengi wataishia kwenye maadili ya kimwili kimwili tu. Kuvaa shepu, si nifanyeje, nguo imebana, si vifua viko nje. Wataishia tu kwenye mambo ya ovyo, mikanda, ndio wananunuliwa simu na wanaume, mambo kama hayo. Huo umri.
Sasa adui kwenye huu umri si kwamba anafanya kitu cha kutania. Akiamua kwamba anataka kuingiza kwenye zinaa, anahakikisha ni zinaa yenyewe, sio hii ya kubahatisha, yenyewe. Ili kwamba hata ukifikiria kwamba nigeuze niende kwa Mungu, mpaka unakuta kuna mahali maandiko kwenye Biblia kwamba wameenda mbali sana hata kurudi wasirudi. Unanielewa kweli? Yaani unabobea mpaka sasa hivi kwa hali hii nilishaharibika mno. Unaona? Naendaje kutumika tena? Nitaokoka vipi? Unajua amekuwa amekuchafua sasa hivi, yani hata mawazo yangu si salama. Nikijaribu kufikiria sijui nisome Biblia nimrudie Mungu, basi tu. Yaani anakuwa amekumaliza. Sasa kila atakachokifanya adui kwenye maisha haya, Bwana Yesu ya umri huo, anafanya kuua. Hafanyi upate matibabu, anafanya kuua. Ndio maana utapata watu mtu ameanza kuzaa miaka 17, 16, 20, 19 amezaa tena, 20 amezaa, 23 amezaa, yuko nyumbani kwao. Haleluya. Amekumaliza. Sasa niulize, unaanza kuunga nini? Unaanzaje maisha tena? Kutoka pale una miaka 23, una watoto watano, wanne au watatu. Angalia na uko nyumbani kwetu. Haleluya. Inakuwa ni hatari. Sasa unaanzia wapi? Hata ukienda ugenini wakuuliza mtoto wangapi? Watatu. Umeolewa? Hapana. Walitoka wapi hao? Yaani amekumaliza, yani amekuua. Hata kama ni wajomba zako, ndugu zako, wanapokusikiliza wanaona huyu mtu wa ovyo tu. Huyu mtu hana akili. Hata kama ni watumishi wanasema huyu naye ndio wale wale sasa. Yale maisha anayoishi sasa. Kama ndio kuvaa, yani wanakushauri mpaka wachungaji mpaka wanashika videvu sasa. Hauwezi kuelewa mtu. Amekuua, amekwambia jinsi ya kuvaa shetani, na amekufundisha na amehitimu darasa. Vaa hivi, jionyeshe. Na amekumaliza mpaka ukiletewa sketi nzuri unaweza ukamfukuza mtu naye. Haleluya. Utaita mbaya wakati ndio nzuri ya maadili. Kwa sababu amekuwa akiamua kuingiza kwenye mikanda, anakufanya kabisa ubebee. Huwezi kutoka kwa urahisi. Ni kama mtu ambaye amezoea kuvuta sigara, hawezi kukaa masaa mawili hajavuta, anarudia tu. Unaona ananunua anafika mfukoni. Anakuwa akitembea naye. Akiwasha ikiisha anatupa, akiwasha inaisha. Yaani hivyo hivyo. Kiberiti kinaisha mpaka jioni, kiberiti kimeisha chote. Tena ananunua kingine na sigara zingine. Usiku na mchana. Kunuza miaka mingapi? 23. Haya. Nini hiki? Sasa lazima uelewe kwamba yani hapa nikwambie ni umakini wa viwango. Kwa sababu akikufanyia kitu kwenye umri huu hafanyi mchezo, anaua. Haleluya. Unaweza sikia? Hapa hajaribishi. Usifikiri unataniwa na dunia hii. Hajaribishi kitu. Shetani sio mjaribu. Yeye ni muuaji. Sikiliza, huwa hajaribishi, sawa? Wewe unaweza kujaribisha maisha yako kwenye uchafu, lakini yeye hajaribishi. Ukishaingia anafunga milango yote. Sasa kwa sababu ya umri huo kuwa hatari, hatari. Nataka nieleze vitu vingi sana, hata muda hautanitosha, ili somo litaendelea, ni refu. Kwa sababu ya huo umri kuwa hatari, na mimi nimepita huko, si kwamba sijui. Huu umri kwa sababu ni hatari, ni mbaya. Kuna vitu ambavyo nitakana uviishi tu, na ukikosea kwenye hivyo basi hupiti. Na nimekuambia hapa unajenga daraja, si ndio? Kuna ng'ambo ya mbinguni, sawa? Na dunia kuna mbingu. Hapa unaweka daraja. Jinsi ya kutoka duniani na kuingia mbinguni. Jinsi ya kutoka kwenye kuharibikiwa na kuwa salama. Jinsi ya kutoka moto wa jehanamu na kwenda mbinguni. Yaani hapa tunajenga daraja. Jinsi ya kutoka kwenye maisha ya ubinti wa ulioharibiwa na kwenda maisha ya ubinti ulio salama. Yaani hapa tunajenga daraja. Sasa uhakikishe unajenga daraja. Ninapofundisha unavuka pamoja na mimi. Tunatembea. Sawa? Haleluya. Unanielewa kweli? Yaani hapa twende wote. Yaani ninajenga alafu tunajenga wote alafu unakaa kwenye daraja unaanza kutembea. Tukimaliza kufundisha unavuka upande wa pili. Umeshajua kabisa nitafanya hivi, nitapita. Yaani hapa nitapita. Si nimeshaona njia. Kwa sababu kama hujui njia ndio unaweza kupotea. Lakini kama unaifahamu njia, hakuna swali zaidi ya pale ni kupita kwenye njia hiyo. Haleluya. Tunaelewana kweli? Ni lazima uhakikishe kwamba unaelewa huo umri hakuna utani. Adui hafanyi utani.
Nimekutana na watu, mimi nashauri watu wengi sana kwa neema ya Mungu. Nakutana na watu, yani goli alilofungwa kulitoa hilo goli huko urudishe kwamba halikuingia ni vigumu. Yani ameshamalizwa. Mpaka unauliza sasa, huyu kama kuna matibabu ni neema tu, kama anaweza kwenda mbinguni aende. Yaani hakuna kitu kingine, hata maisha hana. Kwa sababu anakukata. Kuna kijana mmoja alianza kutembeza madawa ya kulevya akiwa miaka 17, yale ya kumeza yale. Niliwashuhudia hapo. Nikutana na miaka 23, vidole vimekaa hivi, vya miguu vimekaa hivi, vidole vimekaa hivi. Miaka 33 sasa. Na alianza 17, vimekaa hivi. Hawezi, kwa sababu aliingiziwa drip vidole vyote. Hawezi kuvaa zile yebo yebo. Miguu haingii. Unaweza kufikiria. Sasa kama ni kanda, sijui anunue ile kanda mbili kubwa kabisa. Unaweza kufikiria maisha haya. Alafu akaa kwenye jua anaanza kulewa. Maana madawa yalisaga mwili mzima. Unaona? Yalilipuka. Unaona? Sasa unaweza kufikiri wewe mtu anaishije? Hawezi kunywa chai ya moto. Yaani maisha magumu sana. Pesa nazo benki, hawezi kubonyeza ATM, vidole vinacheza. Zile ambazo alimpa kwenye madawa hayo ya kulevya, lakini hawezi kubonyeza ATM. Mkoa wa Mara. Sasa vidole vimeisha, anacheza. Hawezi kubonyeza ATM, hawezi hata one hivi, hawezi kubonyeza. Unaweza kufikiria. Lakini ni sababu kwamba walimuweza kwenye ule umri. Na adui akifanya chochote, na nisikiza vizuri, akikambatana na kijana wa kiume, anahakikisha kijana ametumika kufyeka kiroho chote. Yaani hakuna kinachobakizwa. Eti nitajaribu kusema Yesu, kinaishia hapo. Unakoma, unaingia duniani jumla. Yaani hachezi hapo. Si kwamba anabadilisha, unajua ni utani, hakuna mchezo. Anazungumza, anafanya, amemaliza, kila kitu kimeishia hapo. Unatoka nje ya mlango. Na ukijaribu kurudi, unakuta ni maili kama 500 kurudi juu. Sasa hatua ya kwanza ndio uanze. Sasa ninafanyaje? Hatua unakuta miaka inasogea. Na hatua unaendelea miaka 24, hatua 25, hatua unatafuta njia ya kurudi na miaka inasonga. Una hivyo hivyo unazeeka hivyo. Haleluya. Unaweza sio?
Created with free version for non-commercial use.
Na somo linaendelea kwa maana ya kumalizia lile somo la utakatifu nilikuwa naendelea nalo. Ninaenda kuzungumzia kipengele cha mwisho, na ninapozungumzia kipengele cha mwisho, ni vyema sana kufahamu jambo hili. Ufunuo sura ya 20, ili kwanza uweze kuishi maisha matakatifu ni sharti uishi katika hofu ya Mungu. You must live in the fear of God. Ni sharti uishi katika hofu ya Mungu. Kwa nini nasema kwamba ni sharti uishi katika hofu ya Mungu? Kuna mambo ambayo yanatokea katika maisha haya.
Created with free version for non-commercial use.
Kati ya vitu ambavyo nataka nivizungumzie, wakati mwingi watu wakiwa katika siri, yani manake hamna mtu anayekuona, watu wengi wanadiriki sana kuishi maisha machafu wakati ambapo mtu hayupo. Huenda mtumishi wa Mungu hayupo karibu na wewe, huenda unayesema ni mlezi, huenda unayesema kwamba ndiye mwangalizi wa maisha yako ya kiroho, huenda hayupo. Watu wengi wanadiriki sana kuishi maisha machafu wanapokuwa katika usiri, wanapokuwa peke yao, wanapokuwa hawana mtu anayezungumza kwa habari yao kwa wakati fulani,
Created with free version for non-commercial use.
wanapokuwa hawana mtu anayewazunguka wanapokuwa wana watu hawaoni. Ni ajabu sana kwamba tunakumbwa, wanadamu wanakumbwa na wakati wa unafiki sana, hasa wanapokuwa wanaona hakuna mtu ambaye yu karibu nao, pasipokujua kwamba hofu ya Mungu inatakiwa kuendelea na kukua na kukuzwa na kuendelezwa hata tufikie ule utimilifu wa Kristo. Na nasema hivi kwa nini? Tunahitaji kuishi maisha ya hofu sana,
Created with free version for non-commercial use.
maisha ya hofu viwango, tukimhofu Mungu alivyo mtakatifu, tukimhofu Mungu ambaye huona sirini, hata watu wasipopaona yeye huona. Tunahitaji kufikiria mbali ile hofu yetu juu ya wanadamu. Isaya akasema kwamba kicho cha watu hawa si kicho changu, ni kicho cha wanadamu. Nini maana yake? Wao wanaogopa kwa kuwa wanaona wanadamu wanawajibika maishani mwao, lakini hawaogopi kwa kuwa mimi ni Mungu. Haleluya. Bwana Yesu.
Created with free version for non-commercial use.
Sasa ninaanza kueleza kwamba hofu ambayo tunahitaji kuwa nayo ili tuyaishi maisha matakatifu ni hofu inayohusiana na Mungu wetu, kwamba haoni tukiwa tunakaa na watu, haoni tukiwa tunaongea na watu, lakini yeye huona hata sirini, na yote yafanyikayo mahali ambapo watu hawapo, yeye Mungu huwa anayanukuu. Haleluya. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina maana kwamba utakatifu wetu, haki tuliyonayo, haitakiwi kuishia kwamba tuna watu wanatuona. Jirani zangu wanatambua hicho kitu, ninaokaa nao wananijua.
Created with free version for non-commercial use.
Si sawa. Tunafaa kuishi maisha haya tukijua kwamba hatima yake kutakuwa na hukumu ya mwisho juu ya dhambi. Kama unaandika, hiyo ndio kipengele cha mwisho kwenye vipengele vingi. Haleluya. Bwana Yesu. Kwamba kutakuwa na hukumu ya mwisho juu ya wote wenye mwili, haijalishi ni watumishi wa Mungu, ni waumini, ni watu wa mataifa, ni wasiomjua Mungu.
Created with free version for non-commercial use.
Lazima tuelewane kwamba kutakuwa na hukumu ya mwisho. Hofu yetu iwe hii, tutakuwa salama siku hiyo. Hofu yetu iwe, nilipokuwa naongea na yule ndugu, yule dada, yule binti, yule kijana, yule mama, yule mtumishi, tulipokuwa tunaongea tukiwa tunafikiri watu hawatuoni, kulikuwa na Mungu anayeona siri. Na alipokuwa katika kazi yangu, na alipokuwa mahali fulani, na alipokuwa nyumbani kwangu, chumbani kwangu, Mungu alikuwepo. Hofu iwe kwamba tunahitaji kunusurika na hukumu ya mwisho. Haleluya. Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kunusurika ile hukumu ya mwisho. Tunahitaji kunusurika kitakachowapata walimwengu.
Created with free version for non-commercial use.
Tunahitaji kunusurika. Hivyo hofu yetu isiishie tu hapa kwamba kanisani wanaelewa mimi ni mpendwa, katika jumuiya ya wachungaji najulikana kuwa ni mchungaji, katika umoja wa vijana na mimi nipo, katika jamii yangu wanajua mimi nimeokoka. Hofu yetu isiishie pale. Haleluya. Pawepo na hofu ya namna hii, hakika ipo hukumu ya mwisho. That is the last judgment. Na kila mtu atakabiliana na Bwana. Haleluya. Hakuna atakayekimbia hukumu hiyo. Kwamba yote tuyafanyayo sasa hata baadaye
Created with free version for non-commercial use.
tuhesabu kwamba kuna hukumu inakuja. Haitaweza kujalisha sana tulifanya huduma gani duniani, tulikuwa maarufu au sio maarufu, tulipendeza watu hatukuwapendeza, tulikuwa na nguvu, huduma zetu zilikuwa na nguvu duniani au haitajalisha tena. Na alikuwa muumini wa kanisa zuri, nilikuwa kwenye huduma nzuri ya toba na urejesho, nilikuwa kwenye huduma nzuri sana. Niseme hivi, hofu yetu iende kilele cha mwisho, kwamba tutasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu cheupe cha hukumu kutoa hesabu ya haya maisha. Tunahitajika kuwa watakatifu mahali walipo watu, mahali alipo Mungu, na pia sirini.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Tunahitajika kuwa na utakatifu katika misingi yote mbele za Mungu. Kile tulifanyalo kwa wanadamu katika huduma na katika maisha, tuhesabu kwamba kilele chake tutakuja kuhesabu, kutoa hesabu, tutakuja kuwa na hukumu. Yatupasa kuwa uaminifu kama malaika, yatupasa kuwa uaminifu viwango vya juu, kulinda utakatifu tuliopewa, kwa sababu hukumu inakuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana hawahitaji waigizaji tena, hypocrites, wasanii, waigizaji wa imani. Hahitaji tena wanaoigiza kumpenda na kumtumikia.
Created with free version for non-commercial use.
Hahitaji na wanaoigiza utakatifu wanapowaona watu na kuinama kwa heshima. Anahitaji haki ya kweli, utakatifu wa kweli, kwa sababu safari yetu ina kilele cha hukumu. Haleluya. Bwana Yesu. Kila kitu kipo wazi au cha sirini kitatiwa katika hukumu siku ya mwisho. Twahitaji kupiga mbio tukiangalia hatima yetu mbele za Mungu ikiwa salama. Naomba nielewe vizuri sana. Yaani mbio zetu zinafaa kukadiria tutakaposimama mbele za Bwana Mungu wa majeshi, atishaye wa Israel, Jehova Elohim, tutakuwa na uwezo wa kustahimili hukumu. Maana hukumu ipo, hakika kuna siku ya hukumu na imetengwa kwa wote wenye mwili.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Wote wanaomtumikia Mungu huyu na wasiomtumikia, ipo siku ya kusimama mbele ya kiti cheupe cha enzi cha hukumu. Sasa ni lazima, ni sharti tuanze kukimbia tukitazamia mwendo wetu wa mwisho, tukitazamia siku ambayo tutasimama mbele zake aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye uso wake dunia na vyote vilivyomo vitakimbia visione uso wake.
Haleluya. Haleluya. Bwana hayuko tayari kuendelea kufanya uigizaji. Hayuko tayari kuendelea na waigizaji wanaoigiza ufalme huu, wanaoigiza mfano wa utauwa, mfano wa utakatifu, mfano wa haki. Tujitahidi sisi sote kuenea ule utakatifu na kutazamia siku hiyo ya hukumu ipo.
Created with free version for non-commercial use.
Yaani mtu asikudanganye. Haleluya. Unasali kanisa zuri, uko kwenye imani nzuri kama hii, ni mtumishi madhabahu. Kuna wakati ambapo uwepo unashuka, unafurahia uwepo umeshuka leo, sio hoja. Tuangalie mwisho wetu umebeba nini. Naomba nisome maandiko haya. Ufunuo sura 20 mstari wa 11 mpaka 15. Soma Kiswahili.
Ufunuo 20:11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu vikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Created with free version for non-commercial use.
Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti kidogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu vikatupwa katika ile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Amen. Anasema Kiingereza, then I saw a great white throne and the one who seated upon it, from whose presence and from the sight of whose face earth and sky fled away, and no place was found for them.
Created with free version for non-commercial use.
I also saw the dead, great and small. They stood before the throne, and books were opened. Then another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged, sentenced by what they had done, their whole way of feeling and acting, their aims and endeavors
Created with free version for non-commercial use.
in accordance with what was recorded in the books. And the sea delivered up the dead who were in it. Death and Hades, the state of death or disembodied existence, surrendered the dead in them, and all were tried, and their cases determined by what they had done, according to their motives, aims, and works. The death and Hades, the state of death or disembodied existence, were thrown into the lake of fire. This is the second death, the lake of fire. And if anyone's name was not found recorded in the book of life, he was hurled into the lake of fire.
Created with free version for non-commercial use.
Hallelujah. Unaweza sikia? There is something. Kuna kitu ambacho nataka nikiseme hapa. Maandiko ninayosoma hapa yanaonyesha kina kuliko Biblia ya Kiswahili. Anasema hivi: then I saw a great white throne and the one whom was seated upon it, from whose presence and from the sight of whose face earth and sky fled away, and no place was found for them. Nini maana yake? Kwamba alipoangalia yule aliyekuwa ameketi kwenye kile kiti kikubwa cheupe cha hukumu, kuwepo kwake na uso wake, anasema mbingu na nchi vilikimbia.
Created with free version for non-commercial use.
Maana yake ni kwamba Kristo atakuja kama mhukumu, atavaa sura ya hukumu. Haleluya. Naomba usikie hiyo vizuri. Atakuja kama ahukumuye. Potelea mbali sura yake ya neema, neema, upendo, furaha, baraka, inua, takasa na vitu vyote. Anapokuja mara ya pili, mnakumbuka hii ni baada ya miaka 1000. Haleluya. Utawala. Atakuja kuhukumu. Anasema sura yake, kuwepo kwake, mbingu na nchi vitakimbia. Sasa safari yetu ya imani lazima ikimbie kwa malengo haya. Tunatazamia kusimama mbele za kiti cha enzi cheupe cha hukumu. We must face judgment.
Created with free version for non-commercial use.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda tunasoma Ufunuo sura 20, mgeni. Ufunuo sura 20 mstari wa 11. Kwamba siku hiyo ambayo tutasimama mbele za Bwana atakuwa anatisha, atavaa sura ya hakimu. Haleluya. Hatakuja kama mtu anayefundisha na kubembeleza na kuponya wagonjwa. Lazima tujiandae kukabiliana na hiyo sura. Yaani tusiishi kama hatujui. Unajua kanisa nimefundisha kitu kimoja. Kanisa limefundisha watu, msifundishe watu mambo haya, sawa? Msiwaeleze, mnawatishia. Mnawatishia tishia watu kwani hawamjui Mungu. Yesu akishakuokoa hakuna hukumu tena. Samahani. Pengine kama walisoma magazeti. Lakini Biblia inaonyesha kwamba ipo siku tunajiandaa ya hukumu itishayo. The day of judgment.
Created with free version for non-commercial use.
Hallelujah. Sasa kuishi kwetu lazima kuelekee hii siku. Na nataka naomba wakati mwingine unaniangalia ile unaelewa nizungumzie. Kuishi kwetu kuelekee hii siku ambayo kutakuwa na kiti kikubwa cheupe cha enzi cha hukumu. Yaani maisha yetu yaelekee siku ile. Kwa sababu haitakosekana. Haleluya. Mimi wanaambia watu wanaleta fujo fujo sana kwa habari ya wokovu na utakatifu na nini. Ukitaka kujua kwamba kuna mbingu na jehanamu, basi jaribu kufa. Jaribu tu Mungu ajaribu kutoa pumzi yako, lazima utaona unakoelekea. Aidha unakwenda pabaya au pazuri, utaona tu. Sasa lazima tuhakikishe kwamba hii siku itakuwepo. Anasema mstari wa 12. Also I saw the dead, wale wafu, great and small, wakubwa kwa wadogo, they stood before the throne, wakisimama mbele ya kiti cha enzi cheupe cha hukumu, and books were open.
Created with free version for non-commercial use.
Hallelujah. Ndio nilikwambia hakuna maisha ya usiri. Hallelujah. Bwana Yesu. Utakatifu wa kanisani lazima uishe. Kwa sababu hata kwenye simu kuna utakatifu. Kwenye maisha chumbani kwako unapokuwa uko peke yako, katika mazingira ya televisheni yako na kila mahali, kazini kwako, marafiki zako, mnapokuwa kwenye group la watu mnajadili vitu fulani, lazima uelewe kuna siku ambayo itakuja kuweka kila kitu wazi. Hallelujah. Na hii siri lazima iwe. Na ndio maana kanisa limepofushwa. Nasema ni kupofushwa. Eti msifundishe watu mambo haya, mnawatishia. Mnawaambia hakuna usalama kwa nini? Mnawatishia. Wanaogopa Yesu, wanaogopa nini? Lakini Biblia inaonyesha kwamba kuna siku tunaielekea. Sisi sote waliolala katika Kristo, waliolala nje ya Kristo, wote watakabiliana na siku hii. Watasimama mbele ya kiti cha enzi cheupe cha Mungu Baba. Na Kristo atasimama kama hakimu. Naipenda kuisema hii. Atasimama kama hakimu.
Created with free version for non-commercial use.
Tena sio hakimu tu, hakimu mkuu. The highest judge, yani yule ambaye amewekwa viwango vya juu vya kuhukumu. Atasimama. Sasa watu wanaishi maisha ya utakatifu Ya kugoshigoshi, ya kupitisha pitisha. Anasema Yeremia, kukoroga, kupaka ukuta chokaa isiyokorogwa vyema. Amani amani, wakati hamna amani. Amani amani, dhambi inakuzwa. Amani amani, hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hiki anasema. Nimesema kwamba lazima tuelewe kwamba kuna vitabu vinaandikwa. There are books being written. Vitabu vinaandikwa kwa ajili yetu. Maisha yetu, mwenendo wetu, mahusiano, utakatifu. Tulifanya nini? Tuliongea nini? Tulitenda nini? Anasema and the books were opened, na vitabu vingine funguliwa.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Bwana Yesu. Ninaomba usikize vizuri. Lazima tuishi hofu yetu kuelekea siku hiyo. Hii sio kutishiana. Hii ni amani. Kwamba lazima tuwache tu dhambi, tuache maisha hayo hapa. Kwa sababu safari hiyo atakuja kama mhukumu, wala hatakuja kwa usalama, wala kama Mungu arehemuye, wala kutakasa na kusamehe. Atakuja kama Mungu mwenye hukumu. Anasema then another book was opened, which is the book of life. Anasema na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Kumbuka vitabu vilifunguliwa, sawa? Alafu baada ya hapo kitabu kingine kikafunguliwa. Vitabu vya kwanza vinaandika maisha na matendo ya watu. Haleluya. Ulivyokuwa unasema umeokoka, ulivyokuwa unasema unamjua Mungu, ni mhubiri wa Injili, si mwinjilisti, nabii, mtume, mwimbaji, lakini mambo yako ya ovyo.
Created with free version for non-commercial use.
Anasema kila kitu kinaandikwa, kinarekodiwa. Yaani utakuta full mkanda wako unaonekana mbele za Mungu. Hiyo anasema kwamba lazima tuelewe kwamba kuna siku. Nazungumza hivi maana somo lilikuwa hivi, jinsi ya kuwa mtakatifu na mwenye haki mbele za Mungu. Ina maana ukitaka kuishi vizuri lazima uhofu kwa habari ya siku hiyo. Lazima uishi kwa kutazama siku hiyo itakuwa na nini, kwa sababu siku hiyo imebeba hatima ya maisha ya mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya. Anasema kabla nisome hapa watahukumiwa, nisome kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, Mhubiri sura ya 12. Aliwahi kusema jambo hili Suleimani kabla ya wakati wetu. Alisema watu watahukumiwa siku ya mwisho. Alisema jambo hili. Uone Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu. Alisema mambo haya tujafikia leo. Yeye ni mwaminifu kusema.
Created with free version for non-commercial use.
12. Mhubiri sura ya 12, Ecclesiastes chapter 12. Mwisho kabisa mstari wa 13 hadi 14. Inasema nini? Mhubiri 12 13 hadi 14. Inasema nini? Ni sana. Rose umepata? Soma sasa kwa sauti.
Mstari wa 13. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Yes.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumu kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Created with free version for non-commercial use.
Sikiliza. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 inasema Kiingereza. All has been heard. Kila kitu kimeshasikiwa. Sio kilichokwisha kusikia. All has been heard. The end of the matter is, mwisho wa kila jambo ni fear God. Sawa? Mhofu Mungu. Mheshimu Mungu. Revere, mheshimu sana. Worship him. Mwabudu. Unasikia hiyo? Knowing that he is. Ukijua kwamba ndiye. Ningesikia mtu akisema amen. Hii Biblia inaeleza vitu vya ajabu. Ukijua ndiye, maana hakuna mwingine. Ndiye. And keep his commandments. Na uyashike maagizo yake. Torah. Neno lake. For this is the whole Of man.
Created with free version for non-commercial use.
Yaani hii ndio jumla ya mtu. Whole of man. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. This is the whole of man. Hii ndio jumla ya nini? Ya mtu. Nini maana yake? The full, utimilifu. Original purpose of his creation. Yani malengo au makusudi yake ya kumuumba mwanadamu ni haya. The object of God's providence, chombo cha utwalizi wa Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu sikiliza Biblia inavyozungumza. Hiki Kiingereza kinapendeza sana. Hallelujah. The object of God's providence. Jesus. Chombo cha nini? Cha utwalizi wa Bwana. The root of character. Hallelujah.
Created with free version for non-commercial use.
Manake hiki ndio chanzo, mizizi ya tabia. Hii ndio mizizi ya tabia. Hallelujah. The root of character. Unajua character ni tabia. Yaani tabia za mtu zina mizizi yake. Anasema hii ndio mizizi ya tabia za mtu. Hii inaandikwa hapa. Anasema the foundation of all happiness. Hallelujah. Misingi ya furaha yote. All happiness. Misingi ya furaha yote. Hallelujah. Hallelujah. Tunaelewana vizuri? The adjustment to all in harmonious circumstances. Manake ni kule kuvutwa karibu sana na kusogezwa katika hali ya kuwa katika hali ya ile hali ya kutokuwa na amani iondolewe. Ndio maana yake. Yaani ile hali ya kutokuwa na amani iondolewe kabisa.
Created with free version for non-commercial use.
And conditions under the sun, yani na hali iliyopo chini ya jua. Hallelujah. Anaweza sifiwe. Anasema and the whole duty for every man, na jukumu la kila mwanadamu ni hili. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nani ameelewa ninachozungumzia? Haya mambo ni mazito na nafikiri ningeeleza ni saa nzima ningeeleza. Anasema mstari wa 14, for God shall bring every work, Mungu ataleta kila kazi into judgment, katika hukumu, with every secret thing, na kila kitu ambacho ni cha sirini. Hallelujah. Maana nafahamu kwa ishara ya mkono kitu cha sirini. Kwa ishara ya mkono ni kwamba ni kitu ambacho nafanya watu hawaoni. Hasa yani hakuna mtu anayekuona, wewe tu peke yako unayejua kinachoendelea. Yaani hakuna, hata ndugu hayupo, rafiki hayupo, hata kama mnaishi nyumba moja mke na mume, bado hata yeye hajui.
Created with free version for non-commercial use.
Kinaitwa siri. There's something secret, ni kitu ambacho nakifanya ambacho hata mtu hawezi akaona. Anasema katika haya unafungua TV na uko peke yako na hakuna mtu, na ukaanza kuona mikanda ya ovyo. Jehova amekaa pembeni, anasema keep on, endelea. Mimi nimeona. Ukienda kanisani ukaanza kusema haleluya rabashanda, na unaonyesha kama dalili za Mungu, lakini sirini umefanya vitu watu hawajaona. Anasema mimi Jehova nimeona. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukamuita ndugu kanisani, mkakaa naye mnaongea, badala ya mambo ya Mungu unaanza kumtongoza. Anasema I have seen, mimi Bwana nimeona. Mchungaji hayupo, askofu hayupo, nabii hayupo, wala mtume, lakini mimi nimeona. Haijalishi. Anasema simu yako si hatupo kwenye simu yako. Of course Voda, M-Pesa na nini, hatupo kwenye simu yako.
Created with free version for non-commercial use.
Message unaposend na kureceive na kufanya nini, eti madam tunakuwepo kwenye simu yako, wala hatuwezi kuingia. Pengine tuende Voda kumtukasaki message kupitia mtandao pale mjini, hatuwezi tukaona chochote kwenye simu yako. We must go, twende tuangalie kwenye mtandao, sema tunaomba kuna mwizi hapa, tuangalizeni kwenye mtandao, alituma message fulani siku fulani. Ndivyo wanawakamata watu siku hizi, ne? Mawasiliano. Sawa, TCRA wanaweza kumkamata mtu kwa namna ile. Ina maana kwamba kinachoendelea katika mataifa haya, Mungu anaona kila kitu kilicho siri, every secret thing. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nikwambie kingine ambacho kinahusu mambo ya siri, unachokiwaza. What do you think? Unawaza nini?
Kwa sababu kuwaza kwako ni mambo ya sirini. Unawaza nini? Kuwaza kwako ni mambo ya siri.
Created with free version for non-commercial use.
Of course nikikwambia uniambie, nikwambie kwamba unachokiwaza ni nini, mpaka niwe rohoni sana. Mungu aniambie anawaza kitu fulani. Lakini kama sio hivyo, siwezi kujua unawaza nini. Sawa? Sasa mpaka mawazo yetu yatahukumiwa. Ukiwa umelala unawaza nini? Umeamka unawaza nini? Umekaa unawaza nini? Unakula unawaza nini? Uko sokoni unawaza nini? Everything unachokiwaza, anasema na siku hiyo hata mawazo yataletwa mbele za Bwana katika hukumu. Every secret thing. Inaanza kunishangaza kwamba ni watu wangapi wanaingia uzimani. Haleluya. Bila shaka viwango vya utakatifu lazima vipandishwe, kwa sababu hakuna kuingia kwa staili. Mpaka vitu vya sirini, unawaza nini? Unafikiri nini? Na ndio maana kanisa limeshindwa kufundisha watu habari za utakatifu wa kina. Haleluya. Na adui aliwaingia wachungaji kwenye ufahamu na maaskofu na manabii, akamwambia usijaribu kuzungumzia utakatifu mpaka kina cha mawazo.
Created with free version for non-commercial use.
Hakuna mtu mkamilifu, hakuna. Tunakosea sisi wote, tunaenda tu. Lakini nasema hivi, eti every secret thing, anasema whether it is good or evil, kiwe ni kibaya au ni kizuri, Jehova Mungu wa Israeli ataleta kila kitu hukumuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu kitaletwa nini? Hukumuni. Kiwe kizuri, chema au kibaya. Sasa ni sharti tuanze kuishi maisha ya hofu na utakatifu wa viwango, kwa sababu tunaelewa hata siku hiyo hakuna jambo la siri litabaki. Nimekuwa nafuatilia Biblia wakati mwingine nikaanza kugundua kuna watu waliojua siri hizi.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Daudi anamwambia Mungu, chunguza moyo wangu uone kama ipo njia iendayo katika uharibifu, alafu nawe uniongoze katika njia ya uzima. Daudi alijua kwamba kuna vitu vinapikwa ndani kwa ndani ambavyo kwa nje hauvioni. Sawa? Una viasisi kutoka ndani, unaviwaza. Mtoto wako amekosa, unawaza nini? Mama, Amekosea, sio? Amekutukana. Yes, unajua inavyokuumiza. Mwanangu kanitukana. Yaani mimi nimekuzaa alafu unanitukana. Tuache Yesu, ndio? Hajatuma hela ya hajatuma hela ya msaada katika maisha yake. Anafanya kazi. Unawaza nini? Yaani kabisa anafanya kazi.
Created with free version for non-commercial use.
Alafu hapa nina njaa, mambo ni mabaya, ninahitaji matibabu, afanye lolote. Huko anakula tu. Sikiliza, nazungumzia nini anachokiwaza mtu. Siri kwa nini anachokiwaza mtu huyu? Unapofanya huduma, nini ambacho unakiwaza? Anasema liwe jema au baya litakuja mbele za Mungu. Sikiliza mstari unaofuata wa Ufunuo niliyosoma, Ufunuo 20 mstari ule wa 12 kipengele cha pili kinasema hivi: and the dead were judged, na wafu waliohukumiwa, sentenced. Manake ukisikia sentenced, manake ni ile hukumu ya mwisho katika mahakama, si ndio? Inayosababisha mtu apewe hatima yake. Pengine wamesema huyu ni wa kunyonga, wanasema jaji anasimama, wanapiga zile ngoma mnazozielewa, tap tap.
Created with free version for non-commercial use.
Baada ya kupiga anasimama kwenye chemba ya kutoa nini hukumu, ile inasema kizimba, Kizimba cha mahakama. Anasema Francis Benjamin, hukumu yako inatolewa tarehe 29 mwezi wa 9 2017 kwa mujibu wa sheria namba 1 kipengele cha 9 sehemu ya cha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Japo sijasomea sheria ila naigizia kidogo hapa. Haleluya. Sasa umeonekana kwa kosa ulilofanya, unahukumiwa hatima yake kunyongwa, kwa sababu kosa kama hili kwa mujibu wa sheria halina msamaha. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Inagongwa ntantan, anashuka kizimbani, hakuna mazungumzo.
Created with free version for non-commercial use.
Ndio maana anasema kwamba yeye atakaposimama kwenye kata, atakapokaa kwenye kiti cha enzi, wanasema atatoa kitu kinaitwa sentence, maana yake hukumu ya hatima ya mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nawaambia kwamba muombe msiwahi kwenda mahakamani. Mimi sijawahi kwenda. Msiwahi kuomba kwenda mahakamani. Ni kizimbani. Haleluya. Mwimbaji mmoja akasema kwamba mahakama ni kizimba cha mbinguni. Ni kizimbani. Usijaribu kwenda mahakamani. Mwambie tu Mungu akusaidie uishi maisha mazuri, usikamatwe kwenye kesi za kwenda mahakamani. Usimuibie mtu, asikuibie wala chochote kama kile. Nenda tu salama. Maana unaweza ukapelekwa kizimbani yakawa mengine. Anasema hivi, by what they had done, na watahukumiwa kwa yale walioyatenda. Biblia yangu haisemi unavyosema Kiswahili. Inasema hivi. Haleluya. Ni sana Biblia yako ilisema hivi, eti kwa yale ambayo wayatenda.
Created with free version for non-commercial use.
Lakini Biblia yangu inasema hivi kwa mabano, sawa? Kwenye mabano, their whole way of feeling, kwamba hata jinsi walivyohisi itahukumiwa. Na mwajua hisia ni mbaya sana katika maisha ya wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu. Kweli sio kweli? Swala la kuhisi linasumbua watu wengi sana. Alivyonijibu nilihisi amenichukia. Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya. Ile message alivyoandika tu nikajua. Sikiliza sasa. Zinaitwa hisia, feelings. Haleluya. Alivyokuwa anaongea na ile dada, ule ni yule mzinzi. Alivyokuwa anaongea niliona, yani hata alivyokuwa anacheka ile dada, ile style alikuwa yule ni mzinzi. Yaani ile mtumishi sio. Aha. Good. Amesema hivi mpaka jinsi ya kuhisi.
Created with free version for non-commercial use.
Feelings. Mnajua feelings eh? Mnajua hii kuhisi eh? Kabla hujampiga mtu ngumi lazima kuna hisia. Sawa? Umekasirika, umefoka kwa ndani, ukasikia kuna kitu kinapikwa kama kumpiga mtu ngumi. Kabla unasikia kama unachemka. Yanasema na hizo hisia zitahukumiwa siku ya mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe. Alioniangalia. Madam. Aliponiangalia tu nilijua. Kumbe kujua kwako sio kupambanua rohoni, ni hisia za. Sasa ulihisi nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaishi kizazi cha uzinzi, si ndio? Ulipomwangalia ile binti ulihisi nini? Ulipomwangalia yule mwanaume ni mzuri, ulihisi nini? Vitu hivyo vyote anasema mpaka hisia zetu zitaingizwa kwenye kumbukumbu ya kuhukumiwa. Sasa bila utakaso wa roho, nafsi na mwili, tunakoelekea ni pabaya.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Bwana asifiwe. Jaribu kufikiria unaishi katika mazingira ya mambo yanatokea, matukio mengi, matukio mabaya, mazuri, na hisia zako zinabadilika usiku na mchana. Kila wakati kuna vitu vinatokea, unahisi, unahisi, unabadilika, unahisi. Kuna mambo yanatokea yanahusu hisia. Anasema their whole way of feeling, walivyohisi, and acting, na matendo. Baada ya hisia kunakuwa na matendo. Haleluya. Bwana Yesu. Haujawahi kumuhisi mtu vibaya alafu ukabadilisha na salamu? Tuambizane tu kweli. Ninyi kama mmetoka mbinguni mniambie. Lakini kama mnaishi hapo mtaka mniambie kweli kwamba hujawahi kumuhisi mtu vibaya alafu ukaanza kutoa dalili za kwamba nimekuhisi hivi sasa sikusalimii. Imeshawahi kutokea? Sisikii kama tuko rohoni.
Created with free version for non-commercial use.
Imeshawahi kutokea? Madam. Mpaka kuangalia mtu unamwangalia kwa style ya kuangalia. Sasa wale wale. Wale wale kwa nini? Nimehisi kitu fulani. Na hisia zinafanya kazi hata kuliko roho. Hisia nimehisi.
Ile dada mzinzi kwa kuona, na huenda sio roho, hisia zako zimeangalia, zimepokea kitu, na kwa kupokea ukanasa mtu vibaya. Hii message tayari yuko kinyume changu, huyu yuko kinyume kwa hii message, hisia zinabadilishwa hapo hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize kitu kimoja. Umewahi kufika mahali ukahisi kitu vibaya au mtu vibaya? Kwa ishara ya mkono. Umewahi kuhisi mtu vibaya au kuhisi kitu fulani sasa hivi?
Created with free version for non-commercial use.
Tunahitaji utakatifu. Maana mpaka hisia zetu, na uelewe hisia ndio chanzo cha matendo, na hisia hutoka ndani ya nafsi. Yaani ndani ndio unapikwa hisia. Haleluya. Bwana Yesu. Vijana wa kiume mpo? Na alimuona yule binti alikuwa amevaa vibaya. Baada ya kuona, moyo ulipika nini? Hisia fulani. Sawa? Akipita mpaka nisimamishe, nizungumze naye angalau ili nitosheleze hisia zangu. Haleluya. Haleluya. Nimemwona amepita. Sasa akirudi mpaka nimwangalie tena. Sababu nilipoangalia mara ya kwanza kuna hisia zilibadilika ndani yangu. Nisikilize vizuri. Haleluya. Naomba nisikilize vizuri sana. Habari za hisia zitapelekwa mbele za Bwana katika hukumu. Na kwa sababu hisia ndio zinaleta matendo. Baada ya mtu kuhisi kwamba amekasirika, anasema samani, sogea hapa.
Created with free version for non-commercial use.
Sogea hapa nikuonyeshe. Mimi ni fundi wa ngumi. Anakupiga za kutosha, alafu anakusukumiza huko. Lakini chanzo ni hisia. Hisia zake zilichukua, zilinasa kwamba ni lazima apigane na wewe. Lazima ashindane na wewe. Haleluya. Bwana Yesu. Ni sharti apigane na wewe. Kuna mtu anasinzia. Haleluya. Bwana Yesu. Kumbuka, azungumzia hisia, feelings. Hisia zako zinaweza kupeleka katika moto wa jehanamu. Anasema the way they were feeling or feeling and acting, their aims, hata malengo. Ulipokuwa umekuja kanisani ulilenga nini? Ulipokuwa unatumika kanisani ulikuwa umelenga nini kwenye huduma yako? Ni pesa au watu wamjue Mungu? Mpaka malengo yao, their aims.
Created with free version for non-commercial use.
Na wajua malengo yanaandikwa, si ndio? Malengo yanatungwa, yanaandikwa, yanafanyiwa kazi. Anasema mpaka malengo ya watu hawa yatahukumiwa. Nimekwambia leo kumekuwa na jambo la ajabu katika kanisa la Mungu. Watumishi wa Mungu wengi wanafanya huduma kwa malengo ya pesa, malengo ya maslahi. Nipate pesa ngapi katika huduma nayoifanya? Watu wengi wanafanya huduma kwa malengo ya maslahi. Nitapata pesa ngapi? Nitapata vitu vingapi? Baada ya kuwa nimehubiri, nataka nipate faida ya kuwa mhubiri katika taifa hili. Na faida zao nyingi zinahusu mambo ya dunia. Haleluya. Vijana mpo? Vijana mpo? Siku hizi malengo ya mabinti wengi makanisani, wanaingia makanisani na malengo yao, nikae kwenye wokovu huu nipate angalau tu mme wa kuolewa naye katika kanisa hili la Mungu. Hiyo ndio walokole wa leo. Haleluya. Ndio kanisa ambalo linaendelea sasa.
Created with free version for non-commercial use.
Anasema hata malengo yao yatahukumiwa. Haleluya. Aims. Vijana wa kiume hivi hivi. Imekuwa ni mchezo wa mbuzi. Chungulia kwenye kwaya. Nani huyu? Kafundisha Bible study. Huyo anaweza kuwa ndio mzuri wa kwangu. Hivyo wako kwenye darubini kali sana za kuchunguza mabinti, nani anafaa kuoa. Hawapo kwenye habari ya kumtumikia Mungu ili watu wamjue Mungu. Anasema hata malengo yao yatahukumiwa. Aims, endeavors maana yake inazidi malengo. Endeavors ina maana hii. Yaani mtu ana malengo alafu mpaka anavyoyatimiza. Yaani nimekuja hapa kanisani nina haja ya kumpata mke wa kuoa. Sawa eh? Sijaja kumwabudu Mungu, nataka nimpate mke, sio? Sasa katika kutaka kumpata mke, nataka niweke mazingira ya kutimiza hilo kusudi.
Created with free version for non-commercial use.
Inaitwa endeavors. Yaani hatima yake mpaka nimpate.
Na hayo nayo yatahukumiwa. Haleluya. Yanifanya kuuliza, utakatifu unahitajika. Lazima Yesu apendwe kama yeye peke yake. Lazima atumikiwe Mungu kama yeye. Lazima ufalme wa Mungu utumikiwe kama ufalme wa Mungu. Kuchanganya na kuongeza ni mara nyingine. Anasema their endeavors. Anasema in accordance with what was recorded in the books, na sawasawa na yale ambayo yaliandikwa ndani ya vitabu. Maana yake kuna kitabu cha uzima. Amen. Alafu kuna vitabu vingine. Kuna vitabu vingine ambavyo vimeandika matendo ya mtu. Alafu nikwambie kitu kimoja. Kabla haujaokoka vitabu huwa haviandikwi.
Created with free version for non-commercial use.
Kwa sababu huna Mungu. Wewe ni wa jehanamu, hata pasipoandikwa unaenda. Lakini baada ya kuokoka alafu kaanza kuishi maisha ya mchanganyo, hapo ndipo hesabu huwa zinaanza kuandikwa. Neema tangu kipindi fulani alianza kucheza na vijana akiwa ameokoka, alianza kufanya moja mbili, alafu inarekodiwa kwa sababu hiyo wewe ulishaitwa mwenye haki na kesi mahakamani ikafutwa. Sasa unapojiingiza kwenye dhambi inaandikwa kesi sasa kwamba huyu mtu anastahili kunyongwa. Sasa lazima uwe na umakini baada ya kuokoka, safari yako iwe safi. Haleluya. Unasikia? Yaani kama kuna kitu nitakwambia, uishi katika hofu baada ya kuokoka. Na nafikiri sina muda wa kuyasoma haya maandiko zaidi ya hapa, kwamba huku mbele anazungumzia tu kwamba na wafu kutoka kwenye bahari wapi walitolewa na kila mtu akahukumiwa, na wakahukumiwa sawa sawa na mawazo yao na vilivyo motives, manake mawazo na malengo yao, aims, works, matendo yao, walihukumiwa katika vitu hivyo vyote.
Created with free version for non-commercial use.
Na baada ya kuhukumiwa anasema kwamba mauti nayo ikatupwa jehanamu ya moto, na kuzimu pia ikafutwa ikatupwa jehanamu ya moto. Anasema na kila mtu ambaye jina lake halikupatikana limeandikwa katika kitabu cha uzima, ni kwamba alichukuliwa na kutupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Anasema hii ndiyo mauti ya pili. Naomba niangalie nieleze kitu hapa. Haleluya. Bwana Yesu. Unisikilize vizuri. Maisha yetu baada ya wokovu ni sharti yawe na hofu kuu, kwa sababu vitabu vinaandikwa baada ya mtu kuokoka. Kimoja kinaandikwa kitabu cha uzima, jina linaandikwa. Watu wakiongoza watu sala ya toba wanasema hivi: sema Baba katika jina la Yesu, Baba katika jina la Yesu, natubu dhambi zangu zote, natubu dhambi zangu zote, niandike jina langu.
Created with free version for non-commercial use.
Rose acha kulala, niandike jina langu, niandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, katika kitabu cha uzima wa milele. Ni makosa kusema lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, maana sijakiona. Haleluya. Wewe ongoza mtu kwenye ufalme, alafu jina liandikwa. Likishaandikwa tu, yani likishaandikwa, kinachofuata matendo yake yataandikwa ndani ya vitabu vingine. Ni sana Simon, jina kitabu cha uzima. Akianza kuishi isivyo na kufukuzia mabinti, eh? Sawa? Na kutafuta kufanya mambo ya ovyo mitaani na unajua na mawazo na mikanda na all things hivi vitu. Anasema sasa vitabu vinaandikwa vinaitwa matendo ya Simon Misana.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Haleluya. Na vitabu vinapoandikwa vya matendo ya Simon, ina maana hapatahitajika kitabu cha hukumu tena. Si ndio maana yake? Haleluya. Anasimama jaji mkuu, si ndio? Kama Kenya walifuta uchaguzi, eh? Uchaguzi wanataka kufanya uchaguzi tena. Anasimama jaji mkuu anasema kwa taratibu za mahakama na sheria kifungu fulani, tumefuatilia uchaguzi uliopita tukaona haukukidhi viwango vinavyohitajika kisheria. Kulikuwa na mambo yasiyofaa katika uchaguzi huu. Hivyo kuanzia sasa Natangaza kwamba uchaguzi huo wa rais haujakubalika na umefutwa mpaka tutengeneze tarehe nyingine tena, uchaguzi utafanywa upya.
Created with free version for non-commercial use.
Kilichofanya uchaguzi uahirishwe, kuna kumbukumbu na mambo yaliyoandikwa. Amen. Amen. Sasa jaribu kuangalia maisha yako baada ya kuokoka. Ni maisha ya aina gani? Nini ambacho nakifanya kwenye maisha haya? Pamoja na kuwaza, fikra, malengo, fahamu wetu, hisia, vitu tunavyovitenda, tunaishi namna gani, mwenendo wetu, tunaangalia vitu hivi vyote pasipo kuzingatia uhalisia. Haleluya. Bwana Yesu, ni kwamba tunakoelekea kuna hukumu ya ajabu. Mimi nilipokuwa nasoma haya maandiko nalisema wachungaji wamepotosha kanisa, kwa sababu tunahitaji kufundisha utakatifu mpaka watu wawaze utakatifu. Haleluya.
Created with free version for non-commercial use.
Tunahitaji kufundisha utakatifu mpaka watu wanavyowaza. Yaani ukikaa hivi unasikia ninamuwaza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mambo ya jinsia. Mambo ya jinsia. Yaani watu wakae katika masuala hayo katika utakatifu. Ina maana nilikuwa nasoma nikagundua kwamba yani utakatifu unaohitajika kanisa limekosea. Kwa sababu kwanza halijafundisha. Haleluya. Bwana Yesu. Mgeni wetu, ukiingia kila kanisa leo ni mafanikio, pesa. Utaoa lini, utaolewa lini, unabii wa magari, viwanja na maisha dunia. Kweli si kweli? Ni wangapi wanasimama kufundisha habari za ufalme? Na ukiangalia hicho kitu, hebu tizama mwenendo wa kanisa. Wewe unatoka Mkolani.
Created with free version for non-commercial use.
Kanisa la Mkolani takatifu. Sio tu unaposali. Ni takatifu. Hadithi unazosikia kanisani, hadithi zake za kanisa ni safi. Wanavyovaa. Maisha ya wachungaji, ushuhuda wao wanakoishi. Mpaka majirani wanasema samahani, kama kuna kuokoka kwa namna hii basi hata mimi siwezi. Hey, maana huu ni uchafu. Haleluya. Bwana Yesu, kuna kitu ambacho nataka nikueleze leo. Ni lazima tuanze kuhofu hatima yetu itakuwaje. Unajua huku sio kutetemeshwa. Ni kweli kuna hatima. Haleluya. Bwana Yesu, ukitaka kujua kuna hatima, hebu jaribu kumwambia Mungu, ninaomba uniondoe duniani kwa muda mfupi. Akuondoe. Just get me out of this world. Nitoe kidogo alafu nirudishe.
Created with free version for non-commercial use.
Alafu utaona unakoelekea. Naomba uelewe. Tunahitaji kuishi maisha ya hofu. Leo nataka tupate muda mrefu wa maombi. Tunahitaji kuishi maisha wachungaji, maaskofu, manabii, mitume na wanaosikiliza kupitia mtandao. Ni wazi kwamba ni sharti mtu afike mahali aamue kuishi maisha ya kumhofu Mungu. Kucheza jukwani kama mwinjilisti na kuhubiri na kuruka na kutoa mapepo sio hoja. Tunasubiriwa nyumbani kwetu tunakoishi. Tunasubiriwa na majirani. Tunasubiriwa ndani tunakoishi, hakuna mtu. Sawa? Unafanya nini? Tunasubiriwa katika hayo maisha. Haleluya. Wahubiri tunasubiriwa katika vyumba vya ndani. Baada ya kuwa tunasimama majukwani, watu wametuheshimu, watu wamepona, wametakaswa na mambo kama hayo. Kuna mambo ya sirini ambayo Mungu anasubiri kwayo.
Created with free version for non-commercial use.
Hofu ya Mungu lazima iwepo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu lazima iwepo. Lazima iwepo hofu kwamba tunakoelekea kuna hukumu ya mwisho. Kuna mambo ambayo yatafanyika. Tutahukumiwa, tutatoa hesabu. Paulo mwenyewe alisema hata yeye atasimama mbele ya kiti cha enzi cheupe cha Mungu akitoa hesabu juu ya utume wake, Pia huduma aliyoifanya akasema kama kazi yake itastahimili na yeye mwenyewe atanusurika, lakini kama kazi haitaweza kustahimili basi anaweza kuwepa kwa moto. Yaani maana yake kwa njia fulani ambayo si halali, haramu. Yaani maana yake anaweza akaishia aidha ni jehanamu au sio, kama kazi yake itakataliwa. Maana yake alivyotenda alipokuwa anafanya huduma hii.
Created with free version for non-commercial use.
Kanisa limekosea sana kwa kuhubiri mafanikio kila siku. Pesa, unabii umejaa kanisani kuhusu watu wenye pesa tu. Unabii uliopo unahusu mambo ya duniani, lakini hatujasikia habari za ufalme wa Mungu. Ombi langu hili na kila anayesikia habari hizi, tuanze kuishi hofu ya kweli. Tuangalie matendo yetu na maisha yetu tunakoelekea. Hukumu ipo na hakuna mtu yeyote ambaye atasema hilo halifahamu siku hiyo. Tuanze kuona faida ya kuishi utakatifu na tunusuru hatima. Waonaje kama utasimama mbele ya kiti cha enzi cheupe cha Mungu? Haleluya. Alafu kile kiti cha enzi cheupe cha hukumu cha Mungu ukasimama na aliyekaa Kristo akakwambia, mwanangu, amani iwe nawe, umehitimu.
Created with free version for non-commercial use.
Waonaje? Na mbingu zinaitika, wakati mbingu zinaitika tu, malaika wanapiga kelele. Haleluya, ashukuriwe Mungu, amefaulu. Waonaje ukisimama siku hiyo pia ukaambiwa ulishinda katika mambo yote? Hebu nisikilize vizuri. Haleluya. Lakini tatizo lako mawazo machafu. Waonaje? Haleluya. Haleluya. Umekaa katika maisha haya ukashinda mambo yote, lakini hatimaye ukaambiwa wewe tatizo lako tu ni kwamba ulikuwa hauniamini vizuri. Maana ni mtu asiamini. Waonaje umeshinda vitu vyote ukaambiwa lakini wewe ulikuwa unawahisi watu vibaya kila siku na nilikuwa nakuonya hausikii.
Created with free version for non-commercial use.
Waonaje? Lazima tutafute utakatifu. Nataka niseme kwamba ni lazima tuutafute utakatifu. Bila utakatifu hakuna mtu atakaye muona Mungu. Na umesikia utakatifu ni pamoja watahukumu mawazo, fikra, nia na malengo. Unalenga nini katika safari yako? Nilikwambia wengi wamelenga mambo ya duniani. Hata hivyo watu wengi hawana haja na ufalme wa Mungu. Haleluya. Hata wanaoponywa, wanaotakaswa, watu wengi hawana habari za ufalme. Wao wanataka tu mambo wayapate hayo, kama ni mke, mtoto, si nini, miujiza, ishara, nipate kile. Alafu baada ya pale hawana haja na Mungu aliyewaponya. Na hayo malengo ya kumjia Mungu, lakini hatuna haja na yeye anayetakasa, hatuna haja na yeye anayeokoa, tukatembea naye.
Created with free version for non-commercial use.
Hayo malengo pia yatakuwa kwenye hukumu ya siku ya mwisho. Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya. Naomba tuelewane na hii tulishike. Hukumu ya mwisho inakuja. Twafaa kuishi maisha ya wokovu tukilenga hatima ya safari yetu. Naomba tusikizane vizuri. Twafaa kuishi maisha ya imani tukilenga mwisho wetu utakuwaje. Jesus. Twahitaji kulenga siku ya mwisho. Yawezekana mchungaji wako akakuelewa vizuri. Yawezekana mimi kama mzazi wako kiroho nikakuelewa vizuri kwamba ni mtoto mzuri, ni sana good sana. Mpaka nikakuandikia excellent, wanasema. Yaani bora zaidi. Lakini siku hiyo Bwana akakwambia kwanza,
Created with free version for non-commercial use.
yawezekana kama tukachekeana na kusalimiana vizuri kwa salamu ndefu, shalom, Bwana Yesu asifiwe, mambo kama haya. Yawezekana tukafanya haya mambo yote, lakini tuelewane kwamba hatima ya kila kitu inapimwa na Bwana mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaelewana?
Hukumu ya mwisho inakuja. Kuna hukumu. Lazima tuanze kwa unapofanya chochote fikiria mwisho wake nitahukumiwa au la. Kesi itakuwa imeondolewa au itakuwa. Mimi hii nifanya sana niwe makini katika huduma. Hata nikiwa nimekuelekeza kitu alafu nikagundua nimekosea, ukaondoka na kupigia simu nakwambia samahani, ulipokuwa kwangu nilikuambia hivi, ilitakiwa iwe hivi, ili kwamba nisitoke nisiandikiwe kitu kibaya kwamba ulipomwelekeza huyu kijana ulimwambia isivyo, kwa sababu hatima yake tutahukumiwa.
Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaelewana kweli? Hatima yake tutahukumiwa. Natamani kwa kujua kwamba umeelewa au hujaelewa. Hukumu ya mwisho inakuja. Tuangalie maisha yetu, simu zetu, tuangalie kompyuta zetu, tuangalie maisha yetu na majirani, tuangalie tukiwa ndani peke yetu, tukiwa tuko peke yetu, sawa, hakuna mtu tukiwa tuko katika mazingira ya kazi, mambo ya siri, mambo tuangalie kila kitu tunavyohisi pia, tunapokuwa na ndugu zetu wamekosea, sawa, wametenda isivyo, wamefanya vitu ambavyo sivyo, wamekosea, wana mkao fulani wameonyesha kwenye kitu fulani. Wewe unapowaangalia unahisi vipi? Kwa sababu unajua utasema kwamba unajua walivyokuwa wanaongea, walikuwa wanaongea vibaya, ndio mimi nilihisi vibaya. Swala ni hisia, sawa?
Created with free version for non-commercial use.
Sio kwamba atasema kwamba unajua wewe ulihisi vibaya kwa kuwa walikuwa wanafanya hivyo na kusamea kwa sababu ni kwamba swala la kuhisi lazima litahukumiwa. Tumwambie Mungu atusaidie. Na ndio maana kanisa limeharibiwa, pesa zinahubiriwa sana na mambo ya dunia, mafanikio ya dunia, mambo ya vyakula na mambo ya dunia hii ndiyo yanahubiriwa. Utakatifu hausemwi. Tuishije na Mungu? Mungu anataka kuwatumia watu lakini hawaonekani kwa sababu mtindo unaotumiwa inaonyesha kwamba hakika utakatifu haupo salama katika kanisa la Mungu. Na amewadhibiti wahubiri, manabii, mitume, wainjilisti kwa habari hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Created with free version for non-commercial use.
Amewazuia watu kuhubiri utakatifu. Nilikuwa naongea na vijana pale ofisini jana. Amewazuia wahubiri kuhubiri utakatifu ili kanisa liwe mikononi mwake. Kwa sababu ya mambo tunayozungumzia ya hukumu, kanisa litaweza kushinda tu ikiwa kwenye kuhisi, malengo na mfumo wa maisha utakuwa salama na matendo yake.